Asante sana management na wafanyakazi wa TSN, tunawashukuru sana kwa kutujali, lakini niseme tu kwamba kama kuna kundi lolote lenye salamu ya pekee, naomba basi mumuone Mgaya Kingoba huyu aliyeko mbele yangu ambaye ndiye mhazini wetu, kama kuna salamu za pekee. Ikiwa hizo hazipo, basi nitakwenda kwa viongozi wa kanisa tusali ile sala ambayo wamesema itakuwa ni ya mwisho kisha.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ngumu sana. Kifo cha Shadrack kimegusa wengi, wale ambao tumeweza kuhudhuria katika mkusanyiko huu, lakini hata wengine ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria kuja kumuaga mpendwa wetu. Sisi familia ya kampuni ya magazeti ya serikali ni miongoni mwa walioguswa sana sana na msiba huu. Tumefanya kazi na Shadrack kwa takriban miaka 10, na kwa kipindi chote hicho Shadrack alikuwa ni mchapakazi, ni mtumishi ambaye alikuwa amejitoa kwa ajili ya taasisi yake ambayo alikuwa anaitumikia, na hata baada ya kuondoka hivi karibuni kwenda kutumikia taifa katika Wizara ya Viwanda, lakini bado tulikuwa tunategemea kwamba kuna siku angerudi, angeendelea kujiunga nasi. Lakini mbali na majonzi tulionayo, hatuwezi kubadilisha mipango ya Mungu, na tunafundishwa kwa imani zetu kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hivyo basi hatuna budi kumshukuru Mungu kwa hili lililotokea, lakini pia kumshukuru Mungu kwa miaka ambayo ametujalia kuweza kuishi na Shadrack na kushirikiana naye katika mambo mbalimbali. Kwa niaba ya kampuni ya magazeti ya serikali, bodi ya kurugenzi, management na familia nzima ya TSN, tunatoa pole sana kwa familia. Tunatoa pole kwa mwajiri wake hivi karibuni, Wizara ya Viwanda. Tunatoa pole kwa wanatasnia habari wote ambao tumeguswa sana na kifo cha Shadrack. Na wanaosafiri tunawaombea safari njema, Mungu awatangulie katika safari zenu, muweze kufika salama mkampumzishe mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele. Asanteni sana.